Tuelekee katika kaunti ya Kilifi ambapo familia moja kutoka kaunti hiyo inaomboleza baada ya kumpoteza mwana wao wa umri wa miaka 25 kwa ugonjwa wa saratani ya koo. Na familia hiyo aidha inasema kuwa haiwezi kumzika mwana wao kwa sababu ya kushindwa kulipa malipo aliyotibiwa nayo hospitalini.
Familia moja kutoka kijiji cha Kibokoni, wadi ya Kibarani, eneo bunge la Kilifi Kaskazini, kaunti ya Kilifi, inaomba msaada wa kulipa deni la shilingi 400,000 la mpendwa wao aliyeaga dunia katika hospitali kuu ya Kenyatta jijini Nairobi. Kulingana na babake Sulubu Mangi, anasema kuwa marehemu Sofia Kadzo mwenye umri wa miaka 25 na mama wa watoto wawili alifariki kutokana na saratani ya koo.
Mtoto wangu alikuwa mgonjwa muda wa miaka 3, mwaka huu ni mitatu. Tumeng'ang'ana naye mpaka mwaka wa kwanza, mwaka wa pili akatobolewa, akawa anatumia na mpira. Akaendelea mwaka mzima anakula mpira, anakula na mpira. Lakini mwaka huu nao ameendelea mpaka sasa ameshindwa.
Familia hiyo inadai kuwa ada ya hospitali imewafanya wameuza shamba na mifugo na wametumia zaidi ya milioni 3 kwa kugharamia matibabu ya Kadzo katika hospitali kuu ya Kenyatta.
Tokea muda wenye Sofia amekufa mpaka sasa inaelekea mwezi, tukiwa bado tunang'ang'ana. Tulikuwa pale ndani tumepewa ofa ya wiki 2, ikisemekana kwamba tunapopata zile pesa 400,000 tukilipa zile ile mortuary bill itakuwa waive. So kwa zile wiki 2 ili Sofia tupewe tumlete nyumbani. Lakini sasa kulingana na zile wiki 2 zenye tulikuwa tumepewa ile ofa pale hospitali, tayari muda uliisha na sisi hatujaweza kuregesha pale majibu kwamba ni vipi tunaweza kupata ule mwili.
Tuliuza shamba, tukauza mifugo yote, tumemaliza yani. Tuliuza shamba tukauza mifugo. Sasa hii tumechangisha kwa zaidi ya wiki 2 sasa, na pesa ambayo tuko nayo kusema ule kweli, tuko na shilingi 50,000 tu peke yake.
Kulingana na familia yake, mwili wa marehemu Sofia Kadzo umezuiliwa hospitalini.